Ni mtu wa sita kusilimu, ni baada ya Uthman bin Affan akiwa watano, yeye ni wa sita kusilimu. Baada ya kusilimu, mama yake akapata habari kwamba Saad kasilimu, akamwita akamwambia, ma hadha dinu alladhi ahdath, dini gani uliozua hii? Nasikia umeingia kwenye dini. Akamwambia, utaiacha dini yako hii, au sitokula wala sitokunywa wala sitokaa kivulini mpaka nitakapokufa. Watu baadaye wakutie aibu, watakuita kwamba wewe ni muuaji wa mama yako. Na yeye alikuwa ni mwema sana kwa mama yake, akimtendea mema sana mama yake, na mama anajua kwamba mwanangu kweli ananipenda, kwa hivyo njia pekee ya kumrudisha ni hii. Akamwambia, mama yangu, la tafali fa inni la atruku dini hadha li shay, usifanye kwa sababu siwezi kuacha dini yangu hii kwa kitu chochote, kwa chochote siache dini. Basi akakaa siku ya kwanza hakula, kufika jioni taabani. Akakaa usiku na mchana hakula, akawa taabani zaidi. Akakaa mchana tena hakula, taabani hoi. Saad akamfuata mamake, akaambia, mamangu, nimekwambia usifanye hivi kwa sababu sitoacha dini yangu kwa chochote, kama umekula au hukula au hukukaa kivulini, mimi dini yangu sitoiacha kwa chochote. Na wallahi hata kama ungalikuwa una nafsi, una roho 1000, niione inatoka moja baada ya nyingine, itatoka mpaka ya 1000, lakini sitoki katika dini yangu. Kwa hivyo kama wataka kula, kama hutaki usile. Alipoona akaona lo, ili toto balaa. Alikwenda kula bwana, alikwenda akala. Huyo ni Saad ibn Abi Waqqas.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.